Nadhani ni tukio muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Tumekuwa na matatizo, tulikuwa na sheria ya zamani sana ya mwaka 58 ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Ikapitishwa sheria mwaka 2008 haikufanya kazi mpaka 2015. Na tulikuwa tunajiuliza kama kweli sheria itabaki tu katika vitabu ama itatekelezwa. Kwa hiyo utekelezaji umekuwa ni mzuri. Tulianza kwa matatizo hata ilivyotangazwa, lakini sisi tunaamini katika majadiliano ya pamoja. Hakuna kinachoweza kutatuliwa bila majadiliano, na bado tunadhani majadiliano yatabidi kuendelea. Hata ile aliyosema mkurugenzi mkuu la 1% ya sekta binafsi na nusu asilimia kwa sekta ya umma, bado sisi tunatashwishi nalo, kwa sababu tunadhani swala isiwe sekta ya umma au binafsi, lakini iwe ni mazingira gani ya kazi. Mazingira hatarishi yawe asilimia kubwa na mazingira salama yawe hivyo. Sidhani kwamba kila mazingira ya, naona katibu mkuu pale ana nani, lakini nadhani tutaendelea na majadiliano. Ni part of dialogue. Najua namwambia mwenyekiti wangu, lakini ni swala letu la advocacy leo. Tunadhani kuna haja ya kuendelea na majadiliano ili kuboresha, na kwa waajiri ambao tunadhani, kwa sababu hata wafanyakazi, nilikuwa nazungumza na wenzangu pale wafanyakazi, nikamwambia kuna waajiri walikuwa na utaratibu wa kutoa fidia, lakini sio wanatoa fidia kwa sababu ya sheria hii. Sasa kwa sheria wananiwe itakuwaje? Nikamwambia hatuwezi kutoa mara mbili, itabidi kuona sasa, lakini hili halina uchaguzi. Hili la WCF la mfuko wa fidia ni wajibu wa kisheria. Hii bima nyingine tulikuwa tunaziweka ni za hiari, lakini huwezi kuwa na bima mtu unamfidia mara mbili. Kwa itabidi swala la kuangalia. Nadhani hilo nalo itabidi kuliangalia. Nadhani hakuna mwajiri anayetaka mfanyakazi aumie kazini. Mwajiri anawekeza katika mfanyakazi wake, unamsomesha, unamwendeleza, na tunadhani kwamba afya ni mali. Mfanyakazi aende kazini akiwa salama na arudi nyumbani akiwa salama. Hatuamini katika watu ambao wanaumia, watu ambao wamepoteza viungo vyao. Hatudhani kwamba ni msaada. Hii ni hasara kwa taifa, hasara kwa familia zao na hata kwa waajiri kwa kupoteza nguvu kazi. Kwa sisi tuko pamoja, tutaendelea. Huu ni mwanzo, tutaendelea kuboresha kwa majadiliano ya utatu, serikali, vyama vya wafanyakazi na sisi, na tunadhani kwamba kwa majadiliano tutafikia mwafaka na tutaendelea kuboresha. Huu ni mwanzo mzuri na tuendelee hivi. Asanteni sana. Nawatakia kila la heri.